Rasilimali kuu ya taifa lolote ni wananchi wake, kwani hawa ndio wanaolitofautisha na mataifa mengine kote duniani. Kwa upande mwingine, aidha, turathi za kitaifa pia husalia kuashiria na kuelezea historia ya taifa lolote, kwani ni mojawapo ya vitu raia hujivunia na kutetea nchi. Turathi hizi ambazo husalia kupatikana katika pembe zote za Kenya na hata Wakenya kuweza kuzitembelea, nasemekana kwa jambo la manufaa sana humu nchini, haswa katika historia. Na huku dunia nzima ikizidi kukabiliana na janga la korona, Wakenya wamepigwa marufuku kukongamana kiholela katika juhudi ya kudhibiti kuenea kwa virusi vyenyewe. Uchumi wa taifa aidha umesalia kudorora, kwani watalii ambao kwa kawaida wangezuru maeneo haya hivi sasa hawawezi hata kama wangetaka.
This particular thing has had an impact on us, mostly negatively, because apart from the revenue that we charge our visitors, we have had a massive loss of jobs. In our museums, we have been engaging things like casual workers, and at the moment, all of them are out there. Apart from that, the community that stays around our sites, they have been benefiting from the overflow of tourism. But as we have closed now, because all our museums are now closed to the public, so this has affected the community as well.
Kelvin Somoire, msimamizi wa turathi ya Thimlich Ohinga, anasema kwamba janga la korona limeathiri sana idadi ya watalii na kufika sasa hakuna anayeruhusiwa kuzuru maeneo haya.
COVID-19 has had a huge impact on us in cultural conservation, because as we speak, all our museums and sites have been closed for a month now.
Kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu ukiwa ni kukuza utamaduni na turathi zetu za kitaifa, Wakenya wanashauriwa kutembelea tovuti za turathi mbalimbali katika mtandao na kujifahamisha zaidi.
We have a virtual content where they can get online, and just at a click of a button, they can basically get information about any sites or any museums in the whole country at the comfort of their home.
Wakenya pia wameshauriwa kuweka picha zao wakitembelea turathi hizi katika mtandao kama ishara ya kujivunia ukwasi wetu. Na japo janga la korona limesalia kusitisha shughuli katika turathi hizi za kitaifa ambazo zimesalia kulindwa na serikali, wasimamizi wa turathi zenyewe wanasisitiza kwamba mikakati kabambe ziko tayari kuhakikisha kwamba mambo yanarejea kama kawaida pindi tu kuenea kwa virusi hivi vitakuwa vimedhibitiwa kikamilifu.
So after this pandemic, we have to sit down again and reschedule our calendar of events. So we would like to assure our clients that we'll plan things for them. We have to be part of assisting the government in the fight of the spread of this pandemic.
Umuhimu wa turathi za kitaifa ni bayana, na licha ya shughuli za uhifadhi huenda zikakumbwa na changamoto, kila Mkenya anapaswa kukumbuka kwamba licha ya changamoto, hilo halipasi kuwa kizuizi. Shukri Wachu, K24, Nairobi.